Alright, karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikiwa namshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametufikisha. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja siku hii ya leo. Naam, uhali gani lakini? Naam, nikiangalia pale tunapo of course nilifika katika maeneo kadha wa kadha. Karibu, mie hapa ni VMM, na nikumbusha tu kwamba usiondoke hapa na tuliza tu kwanza na hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like na kadhalika, na Mungu akutende wema. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na of course kuna visanga na vimbwanga ambao basi hutokea katika maeneo mbalimbali. Naam, nianzie eneo la pwani kule Bombolulu Mombasa. Bombolulu Mombasa, yasemekana kuna kioja kilitokea hapa dem mmoja alipotoroka mbio mke wa mpango wake wa kando alipofika katika saluni anakofanya kazi. Dem huyo amekuwa akitoka na mme wa mwanadada huyo kwa muda. Mke wa jamaa hakuwa na habari kuhusu michepuko ya mmewe, na siku ya kioja alifika katika saluni ambayo demu huyo alikuwa akifanya kazi kuhudumiwa. Akidhani mwanadada huyo alikuwa amegundua uhusiano wake haramu na mumewe, demu huyo alitoka nje haraka na kuhepa. You know, kuna pahala ambapo Biblia inaongea kuhusu watu ambao ni waovu, ambao watafika mahali wanatoroka hata kama hawafuatwi. Sasa angalia huyu msichana, yeye si mwaminifu, ameiba mzee wenyewe. Alafu bahati mbaya mke wa huyo mzee akakuja kwa salon. Msichana wa watu akafikiria basi huyu mke ni kama amejua stori zetu, akaponyoka na akatoroka mbio akaenda. Sasa huyu ni amekuja kama customer alafu natoroka mpaka anashindwa nini? Sasa automatically si alikuja kujua nini naendelea? Surely just be faithful, la sivyo utatoroka hata pasipo kufuatwa. Ni kama tu mwizi. Mwizi akiona polisi anajishuku mpaka anaweza akaanza kumwambia afande, sitarudia, si na saizi hajafanya. Ni kama mtoto ambaye amelamba shugia. Unakumbuka nyakati zile tukiwa watoto, alafu anaambiwa unasikia nini? Anasema si mimi. Si umeuliza nini? Okay. Haya, nime left. Naam, lifanyika wapi? Bombolulu kule Mombasa. Naam, nikiwa bado kule pwani kuna mambo yalifanyika pia kushangaza. Naam, si pwani, Kwale sasa. Nikaenda kule Samburu Kwale, ambapo si kuna jombi mmoja wa hapa anakodolea macho laana baada ya kumuua ng'ombe wa pekee wa mama yake kwa kumkatakata vipande baada ya kuchochewa na mkewe. Mke anachochea jamaa anakatakata ng'ombe wa mama yake, the only cow that the mother has. Jamani, katakata kwa vipande. Naam, sikiza hivi. Nuru nasema kwamba mke wa jamaa hakuwa akipikika chungu kimoja na Mavyao ambaye ni mjane. Juzi mwanadada huyo alimpigia simu mumewe na kumdanganya kuwa mama yake alikuwa ameachilia ng'ombe wake shambani kuharibu mimea yake. Bila kuchunguza kujua ukweli, jamaa alifika akibeba upanga wenye makali na kumkatakata huyo ng'ombe hadi akamuua. Yaani saa hizo watu ambao mnafanya tu mnakasirika tu bila kujua ukweli. Hujaenda kwa shamba uone kweli ng'ombe wamekula hizo mimea, hujafanya uchunguzi, hujui. Juu umeambiwa tu na mke wako akatoka kule na kuja katakata ng'ombe wa mama yake panga. Na saa hizo si kweli. So saa hizi jamaa amekaa hivi lakini laana inamchungulia tu hivi. Unakatakataje ng'ombe wa mzazi wako, mamako mzazi? Na baba hayuko, umelelewa na mama. Haya, utajua hujui. Ni tabia chwara. Fanya uchunguzi kwamba kwanza kabla ufanye uamuzi wowote. Naam. Na vile vile pia nikafika eneo la Singorwet kwa kule Bomet, ambapo kuna kapera mmoja wa hapa aliudhika sana jamaa mmoja alipomfanyia mzaha kuwa ana mke na watoto, alipokuwa akimrushia msichana mmoja mistari. Wewe umefika mahali wewe ni mwanaume umepata msichana ambaye unaona huyu anaweza kawa mke. Kwa hivyo wakati anarusha mistari, rafiki yake akatokea akamwambia, hey, habari ndugu yangu mzuri. Mke na watoto wanaendeleaje? Na ni utani, lakini anasema tu kimzaha. Jamaa akashtuka nini? Na saa hizo kumbe alikuwa anarusha mistari. Nakwambia hiyo mistari ilikuwa ni hot air. Ilienda, ilipotea. Hiyo ni hot air. Hakupata. Na huyu mwingine kumbe alikuwa na joke, lakini sometimes kuna jokes zingine tafadhali. Kuna jokes zingine achana nazo. Utaumiza mtu bure. Ai, yalimfanyikia jamaa akajua hajui. Naam. Haya, Ilikuwa eneo la wapi? Sigowet kule Bomet. Nikavuka mpaka eneo la Kuresoi Nakuru. Kuresoi Nakuru kuna mlofa mmoja akerwa kuitwa Sonko katika harambee, ambapo si chipukizi huyo kutoka eneo hili anayemezea mate kiti cha kisiasa. Alikasirika jamaa mmoja alipomsifu kuwa ni Sonko aliye na hela chungu nzima, ila hali yeye ni hasla tu. Yaani yeye ni hasla tu, lakini unajua ukienda kwa mkutano wa kutoa pesa, kuna watu inabidi wakuchoche ndio utoe do. Mpaka yani akisema huyu ni sasa eneo hili hakuna mwingine anashikika kama huyu. Huyu ndio kusema kifedha. Na sasa uko na shilingi 500 ya kutoa. Sasa utafanya? Na wamekusifu hivyo. Okay. Mpaka watu wafikirie ni mkono gamu, kumbe sio hivyo. Ai! Aya, ulimwengu na mambo. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Masii Machakos, malizie kule ambapo wakazi wa hapa walighadhabishwa na tabia ya mwalimu aliyetoweka kwa siku kadhaa kisha akafumaniwa kwenye guest house akiponda raha na kimada wake. Yaani huyu ni mwalimu amepotea, mpaka watu wanatangaza wanasema ndugu yetu amepotea, mwalimu amepotea, wanaanza kumtafuta, wameripoti kwa polisi. Kwa mwalimu amepotea, amepotelea wapi? Amehepa na kimada, ameingia kwenye guest house. Sasa surely aliyopata tu salary ya Januari, mitini pa na kimada. Ai! Yaani unaacha hivi mpaka watu wanaanza kutafuta na wewe ushtuki, unaona niko sawa, niko sawa. Kumbe unajipa raha. Ujana ni moshi. Unapita huwa na upepo. Kwa hivyo please chunga sana. Wacha za ovyo. Unahepaje na kimada alafu Anyway, ni katika pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, of course, wewe ambaye unanitizama pale, ni pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell iko hapa juu, alafu copy the link and share. Oh, no, notification bell iko tu hapa hapa. Kwa hivyo hapa chini kuna alama ya neno la subscribe, click kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Kuna comment section hapa chini, just write comment yako yoyote. Hapa juu kuna link, copy and share. Tuzidi kusemezana kwa pamoja. Alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu Mungu akutende wema, au sio? Click pia notification bell ndio kuwe notified every other time tukienda live. God bless you. Mi hapa ni VMM kwenye pita pita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Make sure you subscribe, eh? Bye bye.